Ujua kitu cha kwanza ningependa kufanya watu waelewe kwamba mimi nilizaliwa mtu ambaye niko very brave, very courageous and very intelligent. Hicho najua, sijisifii, ni kweli. Wakati mi nimechoka na maisha huku na kupitia hizi kazi kazi nilikuwa nimeintroduciwa na rafiki yangu, nilijikuta najuana na watu wengi sana na watu walikuwa wananieleza kuhusu Tanzania nini. So mimi kwenda Tanzania nilienda na truck.
Oh, ulipanda Hizi magari ya long distance.
Yeah, truck. Eh, long distance. Marafiki ambao nilikuwa nakutana nao club walikuwa wananieleza mbona kwetu tunafika tu unapanda truck wanakuficha.
So ulifichwa ukavuka boda bila vibali?
Yeah, unafichwa, unaingizwa tu. Ukiamka unajikuta huko kule, alafu kuna drugs ambazo wanakupatia una pass out so that utakuwa na hiyo tension, labda wafanye wakamatwe na yeah.
So wanakupatia dawa fulani unapiga unalala.
Unalala huko, ukiamka umeshafika.
Walikuficha wapi?
Truck ukiingia ndani huko juu kuna huwa ni vitanda viwili. Hasa trucks ambazo nilikuwa natumia ni hizi za long distance. Truck inaenda mpaka Zambia. So ina vitanda viwili ya dereva ni wawili, wanaenda wakisaidiana, huyu akichoka mwenzake anachukua.
So wanakuficha hapo, wanakufunika.
Wanifunika, mi nalala, nikiamka niko nchi ingine.
He? So safari yako ya kwanza ulitua ulijipata wapi? Arusha, Dar es Salaam ama Da?
Da. Yeah.
Sasa life ikaje?
Ah, nilifika Dar es Salaam, kuna joto, nikachanganyikiwa sasa. Although kule afadhali Dar es Salaam kuliko ufichwe ukuje uamkie Nairobi. Ule mji wa pale sio mkubwa, the city is not that confusing. Nikafika waliniweka Kariakoo.
Wakuacha tu hivyo?
Eh, waniacha. Nikamwambia, "Eh, brother, niachie kitu." Kwa bahati nzuri akaniachia 20,000 ya huko ambayo ni kama 1000 I think. Aya, nenda kunywa supu alafu tena all the best. Hapo ndo mi nikaanza maisha.
Dar es Salaam.
Eh,
Sasa ulienda wapi, kwa nyumba ya nani? Ukaanza kukaa wapi?
niliona bahari kwa hiyo nikaulizia beach. Yeah. So I went to the beach na pale beach nikakutana na wanawake wengine, madem tu wa hizi biashara biashara, nika link up na watu tukaendelea kufanya hizo mambo.
Kwa hiyo biashara bado mnajiuza.
Sasa tafanya nini? Ukikosa kuishi maisha ambayo ni straightforward, that is the only business you find in life.
So ukajipata unajiuza kwa nini hapo Dar es Salaam. That was for how long?
In Dar es Salaam, the first visit nilienda nilikaa one year, mwaka moja. Then after one year mi nikaona pale pia life ya pale sio mzuri sana, there is no money na I need to change places. Nikaenda Zambia.
Ha! Yaani ulikuwa unahama boda baada ya boda.
Yeah.
Unaingia nchi baada ya nchi. Zambia doing the same.
Yeah, Zambia. Sasa marafiki walikuwa wanasema, ah, mbona Zambia kuna pesa mingi, tuende zetu Zambia. So
Did you get the money? Did you make the money you were looking for?
Which money can you make out of bad work? There is no money in bad business. Let no one lie to you.
Kujiuza hakuna pesa.
Hakuna kazi, hakuna pesa hapo.
Hauwezi fanya chochote cha maana.
That's a curse. Ni kujitumia vibaya.
Kwa hivyo huwezi sema tu kwamba ati nilikusanya pesa nikafanya hiki kitu cha maana.
Hakuna, hakuna, hakuna tena. Watu wasijidanganye eti kwamba ukitaka kutajirika haraka you go into that business. I regret. I'm so much ashamed of myself. Ni vile nimesha change na I hate it.
Umechange. Hii story yako inabidi tuwe na part 2. Yaani story lazima uje kwenye mseto tena.
Ah, we have to have a part two. Haiwezi nyonga tena iishe yani hivyo.
Yaani hii story ni movie lakini inafunza. That's the good thing. Nafikiri msikilizaji umemsikia amesema kwa umakini sana kwamba hakuna mafao au faida utakayopata kwa kufanya biashara mbaya ambayo ni haramu hata kwa Muumba.
Kujiuza faida.
Umenielewa? Yeye mwenyewe anasema kwamba ana regret and she's here to make other people change, kwa sababu anaamini kwamba she has a lot. Amesema she's brave, she's intelligent, yuko na mengi ambayo anaweza patia hii society. Kwa mfano sasa hivi kuna project ambayo unafanya, naomba uizungumzie japo kidogo.
Yeah. Yeah, kutokana na maisha ambayo mimi Mwende nimepitia, maisha ya mateso, maisha ya kutumia madawa ya kulevya, maisha ya kutangatanga, ni maisha ambayo kwa kweli yana aibu kwa nchi, kwa taifa, kwa dunia, kwa wazazi.
Kwa kijiji, kila mahali. Mi niliona afadhali nijirekebishe na nirekebishe wenzangu. Kwa sababu sio wote ambao Mungu anaturehemu na kutupea nafasi ya pili. But alhamdulillah, mi nashukuru Mungu alinipea second chance. Na hiyo safari yote Mungu hakuwahi kubali mimi nishikwe na magonjwa kama ukimwi. Hakuwahi kubali mimi nipigwe, niuliwe ama nipate accident. That's why niliamua ku participate in community work na nikaanza kusaidia street children.
Aha. Organization yako inaitwaje?
Organization yangu inaitwa Home of Talent and Value.
Aha.
Yeah.
Okay. Mary Mwende, mimi binafsi nitakusaidia kwa project zako ambao unafanya, especially when it comes to helping other people.
Yes.
That is something I'm passionate about. Nitakushika mkono pale naweza, nitakusaidia pale ambapo naweza, ili tuweze kubadilisha maisha ya wengine wengi. Na ningependa nikuombe hapa urudi tena kwenye Mseto uendeleze story yako ili uweze kufunza zaidi. Ni sawa?
Asante.
Tutapanga siku, bila shaka msikilizaji utaweza kumpata tena Mary Mwende. But kumbuka ni katika Mambo Mseto hapo.